Amen. Pepo la mapooza. Mzee wa Yesu, nabii mwonaji. Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo. Pepo mapooza. Neno mapooza linatokana na neno kupooza. Nukta. Yaani ni kitu kilichokosa uhai au uongezeko. Nukta. Hapa kiroho tunazungumza juu ya mtu au kitu chochote kisichoweza kuzalisha au kutoa matunda au kinatoa matunda mabaya. Nukta. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 16 hadi wa 20. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Alama za fungua semi. Mtawatambua kwa matunda yao. Nukta. Je, mshangao. Watu huchuma zabibu katika miiba mkato, au tini katika mibaruti? Kiulizo. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri nukta mkato, na mti mwovu huzaa matunda mabaya nukta. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya mkato, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri nukta. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni nukta. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua nukta. Funga semi. Wakati mwingine unazalisha matunda mabaya mkato, yaani mapooza nukta. Ni sawa kwamba mtu anao mkono lakini hana uwezo wa kufanya kazi ya mikono mkato, umepooza nukta. Yaani unakuwa kama vile umekufa tu, lakini upo, umepooza nukta. Akizaa watoto wanakuwa na udhaifu fulani au katika hali ya kufa nukta. Kwa nje unaona umezaa mtoto mkato, au unayo biashara mkato, au umeajiriwa mkato, lakini ukiangalia vizuri hamna kitu mkato, ni mapooza nukta. Nazi iliyo mbaya ndani mkato, watu wa pwani huwa wanaita koroma mkato, yaani haifai kuwa kiungo nukta. Inaendana kwa kiasi kikubwa na roho ya utasa nukta. Amen.
Piga makofi mengi kabisa kanisa.
Amen.
Hapana, piga makofi mengi kabisa kanisa. Hebu mpigie makofi nabii mwonaji, baba mzee wa Yesu. Ni nabii aliyekubalika, ni nabii aliyekubalika. Hebu mshangilie makofi makubwa sana, pigie makofi makubwa sana. Angalia Yesu wake tena amempa ujumbe mzuri juu ya maisha yako ili upokee. Haleluya kanisa. Somo la leo linatuambia pepo mapooza, hata kama useme amina. Pepo mapooza, pepo mapooza, hii ni roho inayotesa watu wengi duniani kote. Haleluya! Hii roho inatesa watu wengi duniani kote, hawapigi hatua kimaisha, kisa ni roho ya mapooza imewapiga.
Amen.
Na lazima tujue na kutambua, tunapofundishwa somo linalosema pepo mapooza, kuna kupooza kimwili na kupooza kiroho.
Amen.
Lakini fundisho letu kubwa linasimamia watu wale ambao wamepooza kiroho. Unaweza ukajikuta unatembea lakini kiroho umepooza, hata kama usemi amina. Haleluya, haleluya. Unaweza ukajikuta unashangilia lakini katika ulimwengu wa kiroho umepooza. Mapooza au kupooza kwa maana nyingine ni kitu kisichofanya.